Tuanze na taarifa hii ambayo imetufikia kwenye vyombo vyetu vya habari jioni ya leo. Taarifa ni hii. Aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Ahmed Issack Hassan, ambaye ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, na wakili wa Rais William Ruto Katwa Kigen ni miongoni mwa majaji 15 ambao wameteuliwa rasmi na tume ya huduma za mahakama JSC kuhudumu kama majaji wa mahakama ya rufaa. Hii ni baada ya tume hiyo kutamatisha mchakato wa kuwapiga msasa waliotuma mapendekezo ya wadhifa huo, huku majina yao yakitarajiwa kutumwa rasmi kwa Rais William Ruto kuidhinishwa. Idadi ya majaji wa mahakama ya rufaa sasa imepanda kutoka 27 hadi sasa 42, wakitarajiwa kukabiliana na kibarua kigumu cha mrundiko wa kesi kurahisisha mchakato wa haki. Ni kurejelea taarifa hii ambayo imetufikia dakika chache zilizopita, ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Ahmed Issack Hassan, ambaye ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, na wakili wa rais Katwa Kigen, mkumbuke alikuwa anawakilisha rais kule kwenye mahakama ya ICC miaka hapo awali, ni miongoni mwa majaji 15 ambao wameteuliwa rasmi na tume ya huduma za mahakama JSC kuhudumu kama majaji wa mahakama ya rufaa.